Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani, kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wa umma, nabii aliyethibitishwa na vitabu vyote, nabii aliyekuja kusimamia haki na hajakubali kupindisha maneno ya Mungu kwa kuchukua rushwa ili kujenga dunia yake. Alijenga dunia na akhera kwa ukamilifu, na Mungu akatutaka tufate mwenendo wa mtume huyu. Na kwamba Mwenyezi Mungu unipe kauli itakayoweza kuleta umoja, mshikamano katika umma wa Kiislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu nakuomba maneno haya yawaguse ili waione haki waifate. Ndugu zangu Waislamu, leo nitaanza na hili jambo baya kabisa ambalo linafanywa na baadhi ya Waarabu. Hili ndio nitalizungumza leo. Na Waarabu hawa ni wa Saudi Arabia ambao wamesaza neema alizowapa Mwenyezi Mungu, badala ya kuzitumia katika haki, wao wanafanya maovu machafu kabisa kwa kukaribisha wasanii wakiwa uchi kutoka Marekani ndani ya ardhi ya Saudi Arabia, japo kuwa sio Maka wala Madina. Haya mambo wanafanyia Riyadh. Riyadh ndio mji mkuu wa Saudi Arabia. Ndugu zangu, kama Waislamu hatutosema haya, ukweli tutakuwa masuhulia wakubwa sana kesho mbele ya Mungu. Kama hatutosimama kuyasema, tutakuwa masuhulia wakubwa sana. Na jambo baya ambalo nimeliona kwetu sisi Waislamu ni kuto kutenda haki. Waislamu, haki ni mtihani mkubwa sana. Haki ni mtihani mkubwa sana kwa umma wa Kiislamu. Tuliokuwa wengi sana tunafanya mambo kwa kuwafurahisha watu ili tupate kile tunachokihitaji, lakini si kwa kumwangalia Allah. Na kazi kubwa ya dini ni kuwekeza katika nafsi za wanadamu. Kazi kubwa ya dini ni kuwekeza kwenye nafsi za wanadamu ili wanadamu wale waweze kumcha Mwenyezi Mungu, na hili ni jambo gumu na ni zito kwa mwanadamu. Kuwekeza kwenye vifua vya watu si mchezo. Lakini bahati mbaya leo watu wenye elimu ya dini, si kwamba wote, baadhi hawahitaji kuwekeza kwenye nafsi za wanadamu. Wengi wao huwekeza kwenye mabenki. Anataka umuone shekhe ana magari matatu manne. Ukimwona tabibu wa Kiislamu ana magari matatu manne, mpaka unashangaa. Yeye anaona ndio sifa. Yeye anaona sifa sana. Ana majumba manne matano. Sasa ukijiuliza, hivi kweli huyu ni mtu wa dini? Au unajua kuna vitu ambavyo hata jamii inaweza kukutilia mashaka. Mfano, Rais Samia mteue mkuu wa mkoa au mteue waziri, ndani ya mwaka mmoja waziri yule ana nyumba sita tena za maana, ana gari za kifahari sita, ana wake wanne, kila mmoja ana nyumba yake. Watoto wanasoma international school ya gharama. Hivi kwa akili ya kawaida rais atakaa kimya? Lazima atamuulize, bwana, hebu tueleze wewe, baada ya kazi ya waziri unafanya kazi gani? Lazima amuulize. Sasa inashindikana kwa waziri, je, itakuwa watu wa dini? Wewe shekhe umesoma dini, kutia matirio mazuri kwa watu hutaki. Wewe kazi yako ni kutafuta kula na kunywa tu. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Leo tutaigusa Saudi Arabia. Saudia imefikia sehemu mbaya sana sasa. Mfalme wa Saudi Arabia kafikia kiwango kibaya sana. Japo kuna watu wanaipenda Saudia kuliko watu wanavyompenda Mungu na Mtume. Wako watu hao wanaojidanganya kwamba ukipenda Saudi Arabia kuliko hata Mungu na Mtume ndio umekuwa Muislamu. Utaona hata vikofia wanavyovaa Saudia tule kama tuna tumebana kichwani na wao. Utaona hata akianza kuzungumza atakayeongea kama vile Saudia. Ukigusa usije acha wale wallahi. Sheikh Mamboga mnatuletea kiuni bwana. Haina maana kwanza watu waelewe, mtu ukiwa mcha Mungu au mtu mwema ukiwa mtu wa dini kwamba wewe ndio huna makosa mbele ya Mungu. Asiyekosea ni Mwenyezi Mungu na malaika wake tu. Lakini binadamu yoyote anakuwa na madhaifu na mapungufu. Sasa mimi sisemei mapungufu au madhaifu ya kibinadamu, nasemea ushenzi wa baadhi ya watu, na hasa wakiwemo baadhi ya watawala katika baadhi ya nchi za Kiarabu. Wallahi wako katika mtihani sana. Hivi Saudia mnajua kwamba inadidimia? Saudi Arabia sasa inazama kwenye masuala ya kidini. Saudia na Marekani itakuwa ni sawa?
Sasa hivi mfalme wa Saudia anakwenda kuchukua sasa wale wasanii masuperstar wanaojua music, ma musician kutoka Amerika, anawaleta pale ili waperform music. Waarabu wanakata viuno na vilemba vyao. Allahu akbar. Sasa haya tukisema kina Mwaipopo, baadhi ya wapambe wa watu, sio wapenzi wa Mungu na Mtume. Sababu sasa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wapenzi wachache sana, basi wao huchukia sana na usema maneno mabaya. Unajua kwa nini wanasema? Kwa sababu ya pesa. Saudia na hela, mimi naisema hapa sina hela. Ningekuwa na hela ningepata wafuasi wengi na ningeanzisha hata msikiti na watu wangefuata. Sina hela. Saudi Arabia ana pesa, kwa anaweza akanunua baadhi ya mashehe duniani na wakampromote kwamba yeye ni mtu mwema sana, kumbe ndio adui mkubwa sasa hivi wa Uislamu. Wallahi na hapa watawala wa serikali ya Saudi, sisemi mashehe, Saudia ina mashehe na mashehe wa Saudia hawana maamuzi kama watawala, wana maamuzi ya kiimani ya kidini, na ndio wanaolinda ile miji miwili ya Maka na Madina. Lakini maeneo mengine yote mfalme wa Saudia anayo haki ya kufanya anavyotaka. Hata hao mashehe wana limit ya kusema. Sasa hivi Saudi Arabia ukizungumza kuhusu Myahudi unakwenda jela. Ukipanda hutuba ya Ijumaa ukazungumzia Yahudi unakwenda korokoroni. Sasa hivi ukimzungumza Marekani unakwenda korokoroni. Ukizungumza mauaji ya Gaza unakwenda korokoroni. Hii ndio kazi ya Saudi Arabia. Sasa hebu tuwekee kidogo muone Saudia ilivyoleta wasanii ndani ya Amerika. Mimi nilitegemea kwamba nchi ingepeleka mashehe. Ingepeleka mashehe wakaperform music namna hii. Sio wakaperform music mashehe, samahani, sorry. Ingepeleka mashehe wakaisome Qur'ani ndani ya Saudia. Ingekuwa jambo zuri sana. Kungekuwa na vikao vya kuchukua mashehe duniani kote wakakutana pale kutathmini namna ya kuendesha dini Afrika na Ulaya, lakini hawezi kufanya hayo. Kazi ya Saudia sio kuunganisha Waislamu. Kazi ya Saudia ni kumomonyoa Uislamu. Hebu tuwekee kidogo ili watu waione kabla tujasoma aya ya Qur'an.
Assalamu alaikum.
This is a dream come true for me to be able to touch the stage in Riyadh, in the Holy Land, in the blessings.
Saudi, what's up? I have wanted to be in this country my entire life. I have wanted to come to Saudi Arabia ever since I was a little boy. And I want to take this time from the bottom of my heart to thank you for welcoming me and my family into your country. Thank you.
This is my first time in Saudi Arabia, and I'm so happy to be here. I love the people, I love the food, I love the culture. It's an amazing place. I'm so happy to see you all. Thank you for joining me tonight.
Saudi! Middle East!
We in Saudi tonight, baby. Let's go.
Riyadh, Saudi Arabia, Middle East Sound Storm. You guys, such an amazing crowd. Thank you so much.
Tuwekee aya, tuwekee huyu bwana watu waone hao wasanii wanavyokata viuno na kuisifu Riyadh na Saudia kwa kazi wanayofanya. Mnasikia Marekani wanaongea Kiingereza hapo safi. Are you ready? Are you ready Riyadh? Unasikia eh? Aya, nafikiri mmewaona. Hii ndio Saudi Arabia. Hivi kwa akili yako ya kawaida, baada ya miaka 10 kutakuwa na mtu anavaa kanzu hapa? Kutakuwa anavaa kanzu kama mila tu, sio kanzu kama suna. Sababu unaweza ukavaa kanzu kama mila na desturi, na unaweza ukavaa kanzu kama sunna, mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilipovaa hapa kanzu ni sunna ya Mtume. Sikuvaa kanzu kama vazi, nimevaa kanzu kama sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kabla tujaenda mbali leo, sitaki kusema sana, na naomba nimepewa dakika 30 tu za kusema leo. Naomba muisikie hii aya alafu tutafakari kwa pamoja ili tujue kwamba aya yote Mungu aliyajua. Tusomee Qur'an surati Maida sura ya 5 aya 78 mpaka 81.
Walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa Wanaisraeli kwa ulimi wa Daudi
Walilaniwa, Mungu anasema wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli kwa ulimi wa Nabii Daudi, aliwalani Maisraeli.
na wa Isa bin Maryam.
Na Isa bin Mariamu, Yesu Kristo, aliwalani wana wa Israeli. Kwa hiyo Waisraeli mpaka hapo Qur'ani inatuambia wana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walilaniwa kwa sababu gani?
Hayo ni kwa sababu waliasi na wakapita mipaka sana.
Hayo ni kwa sababu waliasi na kupindukia mipaka sana. Saudia leo hii na yenyewe inafanya maasi na kupindukia mipaka ya Mwenyezi Mungu kwa neema alizowapa Waarabu, badala neema hizo wazitumie kupromoti dini ya Allah, kuleta Afrika dini ya Allah, wao wanapromoti kuleta wasanii pale wakacheze muziki. Hebu ngoja nikupa kisa kimoja niliwahi kusikia, sijui kama ni kweli au sio kweli, wallahi billahi. Jiangalieni sana Waarabu, mtakuwa mnapata mapigo sana ya Mwenyezi Mungu. Nakumbuka kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia wakati ule Libya ipo katika hali nzuri ya uchumi, watoto wa Muammar Kanali Gaddafi, niliambiwa, sijui kama ni kweli au sio kweli, sababu kwa kweli hii sikuiona, naomba mnielewe. Niliambiwa watoto wa Gaddafi inasemekana walikuwa kila inapofika siku ya Ijumaa jioni wanapanda ndege wanakwenda Ufaransa kula kuku, kwenda kufanya uchafu wa kila aina. Watoto wa nani? Wa Gaddafi. Niliambiwa na Jumapili wanafanya, Jumatatu swala, wanapanda ndege wanatua Tripoli. Nasikia pale Libya watoto wa Gaddafi walikumuita Beyonce kutoka Amerika, msanii wa Marekani Beyonce, wakampa dola milioni 20 dola, wakamwambia njoo ucheze music hapa, uvue nguo zote ucheze utupu. Inavyosemekana alicheza, na baada ya kucheza aliporudi Marekani, wasanii wa Marekani walimsema sana, akawaambia ni nani angeacha pesa kama ile mbele ya Mwarabu? Hii ni neema anayowapa Waarabuni. Sio kwamba Mungu ameshindwa kuzifanya Afrika kuwa nchi nzuri kama za Kiarabu. Wallahi, Mungu anaweza kabadili Afrika. Miaka ya nyuma Waarabu wa Omani, Yemeni na nchi zinginezo walikuja Afrika. Waarabuni Mungu alikuwa amewapa mtihani, walikuwa giza, hali mbaya, joto kali, watu wadhalilika. Lakini baadaye Mungu akawaonea huruma, akawainua Waarabu. Waarabu wakapata neema. Na hiyo Waarabu baadhi yao wanakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Kwa kitendo cha kuwa watu mmepewa neema mnakufuru, basi ukafiri huo waliokuwa wanaufanya wale wa Israeli, Daudi na Isa bin Mariamu waliwalaani. Endelea.
Hawakuwa wenye kuzuiana kukatazana mambo mabaya.
Wayahudi walilaaniwa kwa sababu walikuwa waziwiani wala kukatazana mambo mabaya. Na leo hii Saudi Arabia ukienda kukataza mabaya unauawa. Yaani wanataka kuona mawazo ya mfalme kama ndio msaafu. Ukimkanya mfalme kwamba acha, unauawa. Sasa mimi namkanya na natumia television yangu, natumia YouTube yangu, na dunia inaona, na mimi na sintokuwa masuhulia kesho siku ya Kiyama kwamba Mwaipopo aliwahi kusimama akaeleza ukafiri unaofanywa na watawala wa Saudia. Sio mashehe. Saudia na wana wa vyuoni wakuu ya huyu bwana. Endelea.
Uovu ulioje wa jambo hili walilokuwa wakilifanya!
Uovu ulioje wa jambo hilo walikuwa wakifanya Mayahudi.
Utawaona wengi katika wao Mayahudi
Mungu anasema utawaona wengi katika wao Mayahudi. Sikilizeni maandiko. Allah anasema utawaona wengi katika wao Mayahudi
wanafanya urafiki na waliokufuru,
wanafanya urafiki Mayahudi na wale waliokufuru. Waliokufuru watu gani?
makafiri wa Kiarabu,
Makafiri wa Kiarabu. Kumbe Mungu anajua wako Waarabu ni makafiri, wanafanya urafiki na Mayahudi, ndio hawa ukafiri wao wanaofanya pamoja. Wallahi, ndani ya Saudia wako makafiri wa Kiarabu wanafanya urafiki na Mayahudi, sio mimi jamani, ni Mungu. Wanafanya urafiki ili kudhulumu Uislamu. Watu wanauawa Gaza, watu wanauawa Sudan, watu wanauawa Yemen, watu wanauawa Somalia, ni Waislamu watupu. Lakini Saudia na baadhi ya nchi za Kiarabu hazijali, maskini watawala hawajali, wanakula kuku tu. Kumbe wameshafanya urafiki hawa Mayahudi na makafiri wa Kiarabu. Sasa bahati mbaya kwa Afrika tuna wajinga, kila Mwarabu wao wanafikiri ni Muislamu eti kwa sababu anajua Kiarabu, kumbe mwenzao ni kafiri wa siku nyingi. Endelea.
ili waipinge dini ya Uislamu, na hali ya kuwa hawa Mayahudi sio kuwa ni dini ya
Ili waipinge dini ya Uislamu wa Mayahudi na Waarabu ambao ni makafiri, na hali ya kuwa Mayahudi wote wanajua Uislamu ni dini ya Mungu, lakini wanashirikiana. Leo hii Waarabu wanaojenga urafiki. Niliona siku ile Dubai wanacheza ngoma za Kiyahudi, Waarabu na Mayahudi. Hawa wote mtasema ni Waarabu kweli?
lakini kumbe inawezekana wamo makafiri wa Kiarabu. Endelea, inawezekana.
Mabaya kabisa haya waliotanguliziwa na nafsi zao,
Mabaya kabisa haya waliotanguliziwa na nafsi zao.
nayo ni kuwa Mwenyezi Mungu amewakasirikia, nao watakaa milele katika adhabu.
Mungu anasema mwakasirikia Mayahudi na wale wa makafiri wa Kiarabu. Kakasirika sana Mwenyezi Mungu kwa mambo wanayofanya ukafiri wao. Allah anasema watakaa katika moto wa milele katika jehanamu, adhabu za Mwenyezi Mungu. Sasa haya ndio matatizo yanayoikabili dunia ya Waislamu. Dunia ya Waislamu inaumizwa na unafiki wa baadhi ya Waarabu wanaoshika unafiki na makafiri kama hivyo wanavyoifanya Saudi Arabia. Ardhi takatifu alizokanyaga mitume na manabii inanajishiwa na watu hawa. Wallahi Waislamu. Na bahati mbaya ni kwamba nini, Waislamu wa haki hatuitaki kutoa hukumu ya haki. Sisi kama Waislamu hatukubali. Hebu sikiliza Mungu anamwambia nini Daudi kwa kuhukumu kwa haki, 38:26. Sikiliza andiko la mwisho hilo.
Ewe Daudi, hakika tumekujalia kuwa khalifa katika ardhi,
Mungu anamwambia Daudi, ewe Daudi, hakika tumekujalia wewe kuwa khalifa katika ardhi, kuwa kiongozi. Sikilizeni na wale viongozi, sikilizeni viongozi. Mungu anamwambia Daudi, ewe Daudi, hakika tumekujalia kuwa khalifa katika ardhi.
basi wahukumu watu kwa haki,
Basi Daudi, wahukumu watu kwa haki. Waislamu hukumuni kwa haki. Tena hapa sio wahukumu Waislamu, kiongozi anaambiwa awahukumu watu kwa haki. Saudi Arabia, toeni hukumu za haki. Waislamu, toeni hukumu za haki kwa watu, na hata msoko Waislamu toeni hukumu za haki. Hapa Mungu anaambia utoe hukumu za haki kwa watu, sio kwa Waislamu. Endelea.
wala usifuate matamanio ya nafsi.
Wala usifuate matamanio ya nafsi. Leo Saudi Arabia badala ya kutoa hukumu ya haki inafuata matamanio ya nafsi. Mashehe hata huko Afrika badala ya kufuata haki, mashehe waliokuwa wengi wanafuata matamanio ya nafsi. Ukimwambia shekhe anaita oh. Leo tulikuwa tunasali msikiti mmoja samani, I'm sorry kidogo nikuelezeni, ndio nikaona kwamba baadhi ya Waislamu uwezo wao ni mdogo sana wa kufikiri kuhusu dini, yaani ni mdogo sana, hata akisoma IQ yake ni kidogo sana. Wallahi sio wote, baadhi ya Waislamu. Tumesali msikitini, baada ya kuwa tumemaliza kusali ndani ya msikiti, jamaa yangu mmoja simu ikapiga tena, kijana yule ni wa Kisuna, namjua, ana kanzu ya Kisuna na ndevu mashallah. Baada ya kuita simu, akatoa simu akapokea, halo, salamu alaikum, wakaanza kuongea ndani ya msikiti. Nikamwambia Sheikh, haifai simu ndani ya msikiti, haifai. Kweli tumemaliza kusali, ndio tunainuka, tuko ndani ya msikiti, acha. Akaambia niache nini Mwaipopo, kama nasalimiana na mtu je? Kama nasalimiana naye, unao dalili? Nipe dalili. Mnasoma dini gani? Mbona mnakuwa muelewa hata dini? Subhanallah. Yaani mtu aliyekuwa na suna amevaa kisuna, ninamweleza jambo la kheri, ananiambia amkusoma dini, yeye anasalimiana. Kwa akili ya kawaida, kama huna uwezo wa kushughulisha akili yako, utamwona bwana yuko sahihi. Lakini kwa mtu mwenye akili, salamu ya kwenye simu haina maana upokee simu ndani ya msikiti. Kwanza kitendo cha kupokea, ulijuaje kama ule mtu anakupigia kusalimia? La kwanza tu, kabla hujapokea simu imeita, umejuaje kama yule mtu anayekupigia simu anataka kusalimia? La kwanza. La pili, kwa nini uingie msikitini uache simu yako ikiwa on? La tatu, kwa nini upokee simu ndani ya msikiti? Kuna watu wanafanya ibada, na ni haifai Muislamu kuleta mazungumzo nje na maneno ya dini ndani ya msikiti. Salamu ya msikitini ni ile mwenzako anaingia ndani ya msikiti, assalamu alaikum, wa alaikum salam, basi, sio ya kwenye simu. Lakini bwana amepinga, nimejaribu, amepinga, amekuwa mkali, katoka naongea maneno ya kihuni kabisa, wallahi billahi tallahi. Nikamwambia mwenzangu, unaona hawa ndio Waislamu, huwa hatuna tabia ya kukubali makosa ndani ya dini. Yaani akijiangalia appearance yake anajihesabu kwamba yeye 100% kila analolifanya yuko right. Sasa hapa ndio panapatikana maafa ya Uislamu na Waislamu. Maafa ya Uislamu na Uislamu yanatokana kwa mifumo hiyo. Yaani mtu akisha kujua tu aya mbili tatu na akafuga ndevu, mashallah, ni suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akavaa kilemba ni suna, lakini anashindwa kujua kumbe wako watu hawana mavazi yao, lakini wana elimu, wana uwezo mkubwa kuelewa aya za Mungu na makatazo ya Mungu. Hata ukimkumbusha hakubali, haingii akilini. Ndani ya msikiti upokee salamu ya kwenye simu. Hivi unapokuwa Ikulu unazungumza na rais, Unaweza ukaenda kuzungumza na rais, simu iko mfukoni, afu inaita unapokea mbele ya rais au mbele ya mkuu wa mkoa? Tuache rais, mkuu wa mkoa, kiongozi tu wa kibinadamu wa kawaida tuliyemchagua wewe ni kiongozi, unaweza ikapigwa simu ukapokea au mahakamani. Kwa nini unashindwa kuheshimu nyumba ya Mungu? Sasa matatizo ya Waislamu, haki kama hii Mungu anasema hukumuni kwa haki, hatuikubali. Maliza andiko.
Njia ya kupoteza na njia ya Mwenyezi Mungu.
Matamanio ya dunia ukiyafuata atakupoteza na njia ya Mwenyezi Mungu.
Lakini wale wanaopotea wakaacha njia ya Mwenyezi Mungu, wao watapata adhabu kali.
Wale wanaopotea wakaacha njia ya Mwenyezi Mungu, Allah anasema watapata adhabu kali. Hapa inamaanisha hata Muislamu akipotea atapata tu adhabu, kwa sababu watu wengi akili yao inawatuma kwamba atakayepata adhabu ni asiyekuwa Muislamu. Hata wewe Muislamu ukipotea utapata adhabu. Sasa kwa nini ukapata adhabu kwa kiburi? Ndugu zangu Waislamu, huyu ndiye Mwarabu Msaudi Arabia anayekuwa na mikakati ya kuharibu Uislamu duniani. Kwa kama kilema kikijaa tope, shuka hii itakuwa katika hali mbaya. Waarabu wa Saudi Arabia, mwogopeni Mungu, tunakuelezeni ukweli, mambo mnayofanya si ya dini. Allah amekupeni neema ili zifanye kazi ya Allah, lakini kazi ya Mwenyezi Mungu haifanyi. Jambo la tatu nagusia kuhusu mafuta. Jamaa mmoja jana amecomment na ananipigia simu, ananiambia bwana Mwaipopo, sasa ungekuwa mganga wa kienyeji tu ukachukue dawa Kariakoo. Kwani kuwa mganga wa kienyeji ni hatia? Bado narudia pale pale, mimi nafikiri Waafrika wengi uelewa wetu ni mdogo, tukisema kubali, na ndio maana hatuna teknolojia ya aina yoyote na hatuna lugha ya kitaalamu sisi kama sisi. Utamuona mtu ili aseme lugha ya kitaalamu, yaani azungumze neno kitaalamu, anakwambia hii kwa kitaalamu anaita hivi, anazungumza Kiingereza. Hii kwa kitaalamu anaita hivi, anazungumza Kiingereza. Kuonekana kwamba IQ zetu Afrika ni ndogo sana. Mtaniwia radhi kwa kusema maneno haya, sababu inafikia sehemu tuelezane kwa kweli. Hivi kwani mtu akiwa mganga wa kienyeji kuna aya ambayo Mungu amekataza Muislamu asiwe mganga? Aya zote ndani ya Qur'ani Mungu amekataza Muislamu asiwe mshirikina. Aya zote, na Mtume amehalamisha shirki. Lakini Mwenyezi Mungu hajakataza Muislamu kuwa mtaalamu wa miti au kuwa mganga wa kufanya wa kutibu watu au mganga, hajakataza. Kama kuna Muislamu anakupa mti, huu mti nenda ukanywe na ukanywa na ukapona, wallahi billahi, hiyo ni dawa kula. Tusidanganye watu. Hata kama anayekupa hana Mungu wala hana mtume, amekupa mti tu bila kumshirikisha Mungu, bado ni haki utumie. Kuna Waislamu wengine haki zao ni ndogo. Siku moja nilikuwa Mombasa pale hoteli moja inaitwa Crown Hotel, iko pale bondeni. Akaja mama mmoja, sitaki kumtaja wa kabila gani, alikuja yeye ni mjamzito. Akaniambia, shekhe, nimetoka hospitali ya Makadara, nimepimwa na Jaluo mmoja. Huyu Jaluo alikuwa ni kafiri, anasema yule mama. Akaniambia mimi nitafanywa operation tena nitazaa watoto mapacha. Nimeona hii kafiri inaniletea maneno ya uongo, haijui kitu. Nimekuja kwenu mnisomee Qur'ani inshallah. Mwenzangu alikuwa anafanya visomo pale. Nikamuuliza, aliyekwambia ni kafiri sawa, ni daktari sio daktari? Akasema ni daktari bingwa ya wanawake, napima mimi ovyo ovyo, naambia mimi nitazaa mtoto mbili, alafu kafiri ile nasema tazaa kwa operation. Mimi hapana nataka hiyo kitu wala hapana sikia yeye. Nakuja kwenu fuata Qur'ani. Wallahi sikumchelewesha, alinichukia nikamwambia katika watu wajinga, tena wajinga wa mwisho, wewe ni mjinga na ufai katika wajinga. Sheikh, nimekuja unitukana, nikamwambia tulia. Sio kama nakutukana, na kueleza kweli. Kwanza ujue masuala ya kutoa neema ya elimu, utajiri, riziki, Mwenyezi Mungu anatoa kwa yote anayemtaka, hatoi kwa mtu mwema wala mtu mbaya. Yote anayemtaka Mungu hatoi kwa kuangalia dini. Nikamwanzia hapo. Akasema lakini kafiri, nikamwambia waachilia mbali ukafiri wake. Yeye akukwambia maneno ya ukafiri, amepima. Mungu ameweka matili ya uelewa kwake. Hakupima wewe, ameona kwa utaalamu aliomjalia Mwenyezi Mungu. Sasa amekwambia utazaa kwa operation, nenda ukatekeleza alilokuambia. Hapa Qur'an tutakachofanya kukuombea dua ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi operation isilete mitihani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua inaondoa kadari ya Mwenyezi Mungu. Yaani kama Mungu alikupangia hiki ukamuomba dua, Allah anakiondosha. Na ndio maana unapokwenda hata kupanda ndege au gari, Kabla hujapanda unamuomba Mwenyezi Mungu dua, Mungu tutangulie katika safari yetu, utuondolee mitihani. Kwa nini unamuomba? Inamaanisha Allah anapenda kuombwa sana. Kama ulikuwa na tatizo lolote, Allah analiondoa. Sio umemuomba anakupa. Yule mama akaondoka amechukia sana. Unajua kuna watu sisi Waislamu tumejijengea mazingira huwa hatutaki kuelezana ukweli. Waislamu wengi tunataka tudanganyane tu, na ndio maana ushirikina umekuwa mwingi katika jamii ya Kiislamu. Ushirikina mwingi sana, watu wanalogana mpaka misikitini. Mpaka unashangaa huyu analoga watu, anajiita imamu, analoga watu, lakini Qur'ani anajua kuisoma. Ina maana Qur'ani imeshindwa kumdefense. Nazungumzia ujinga wa baadhi ya Waislamu. Mtu yuko Uingereza, Marekani, Canada, Ufaransa, anadanganywa na mtu kwa Tanzania, anaambiwa nitakusomea Ruqya. Ruqya unaweza kumsomea mtu akiwa mbali namna hii. Ruqya ni kisomo cha kumsomea akiwa face to face. Ila mtu wa mbali Marekani, Ufaransa, unaweza kumtumia dawa, unaweza ukamfanyia dua. Shekhe, mimi nitakufanyia dua ukiwa uko huko, na ile dua inakubalika kisheria, lakini sio kisomo cha ruqya. Wallahi, waulizeni wanavyuoni, hamsomi basi hata vitabu. Sasa mimi nimezungumzia kuhusu mafuta haya, narudia tena, watu acheni ushamba hata wa kidunia. Waafrika tuna matatizo makubwa sana, na ujinga huu tutabaki nao sisi Waislamu. Dunia inakwenda. Hii dunia leo huwezi kumdanganya mtu, watu watakuona tu mtu ni wa ajabu. Dunia yote iko kiganjani, yote iko kiganjani. Wewe danganya watu utakavyodanganya, dunia ipo kiganjani. Sasa yule mama wa Kenya alichukia sana, akaondoka, akaenda akamwambia mumewe, mumewe akaja. Nini nikamwambia hivyo hivyo, akanisikiliza mwanaume. Mumewe alikuwa amekwenda shule na dini amesoma kidogo. Akaniambia, Sheikh, nakushukuru wallahi ukumpokea mke wangu. Mke wangu ana matatizo pia uelewa. Yule bwana akaondoka. Alipoondoka amekaa kama wiki tatu. Mume wake akapita kwangu akasema, Sheikh, mke wangu amefanyia operation. Wapi? Aga Khan. Allah, Aga Khan eh. Akamwambia basi nakushukuru bwana. Kwa hiyo akasema sasa naomba mnifanyie dua. Nikamwambia dua tutafanya. Lakini mambo ya kuishi kwa kudanganyana si mazuri Waislamu. Tujifunze kusimama kwenye haki, na ndio kazi ya mitume. Mitume yote haikuja kusema uongo, ilikuwa imesimama kwenye haki. Hakuna mtume hata mmoja alikuwa muongo. Ukiingia kwenye nafasi ya uongo unapoteza talenti yako ya dini. Sasa baadhi ya watu hata Waafrika walioko Ulaya ni bado wanahesabu, wengine sio wote, ni bado wana ujinga tu, hata akili zao hazijiongezi, hazijiongezi. Mtu mmoja subhanallah. Kwa ufupi narudia tena, mafuta haya mimi siuzi mafuta, ila nitakuchaji gharama ya mafuta kutokana na tatizo ulilonalo. Na yaweka tena haya mafuta ili myaone kama dakika mbili. Hebu tuwekee tena wayaone. Mafuta yenyewe ni haya. Asali ya Yemen, zaituni original kutoka Palestine, Baitul Muqaddas, ambayo haijazimuliwa na chochote, haijaguswa na chochote, ndio imeingia hapa Dar es Salaam. Na hii ndio asali ya Yemen ambayo ni dawa, asali aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kutoka Yemen, very very expensive. Sio asali ya Tabora hii yenye nicotine, no. Hii ndio zaituni, sio olive oil, hii zeti original. Imeletwa kwenye dumu lita 5, humu imewekwa tu, imewekwa tu. Nafikiri mmeona mafuta. Hii ni asali ya Yemen, hii ni zaituni original. Wewe nenda kwenye Google search mafuta yanayotoka Palestine, zaituni inayotoka Palestine. Ukishindwa waulize Waarabu zaituni original inatoka wapi. Wapigieni, na si kila Mwarabu anaweza kujua. Wapigieni watu wa Yemen, wapigieni watu wa Syria, watu wa Islamu sasa hivi wengi mnajua Kiarabu. Wapigieni Waarabu muwaulize, fuatilieni habari hizi. Hivi vitu si vya kugushi. Ni sawa na mimi Muislamu Mwaipopo nimesilimu niseme kwamba kuna msahafu na juzuu 31. Hivi itaingia akilini? Alafu ni wadanganye tu Waislamu, itaingia akilini? Sasa tunaona mimi mwenda wazimu. Kwa hiyo tunapoteza mwelekeo kwa kubeba chuki. Yaani unatembea na majibu yako mfukoni na chuki zako mfukoni badala ya kutafakari. Hatari sana. Na hii ndio inapelekea Waislamu kutokukubali haki. Kundi moja linasali leo, kundi moja linasali kesho. Kundi moja linafungua leo, lingine linafungua kesho.
Moja linafunga leo, moja linafunga kesho, lakini wote ni Waislamu. Ukiwauliza, je, nyinyi Waislamu mmetofautiana nini? Kila mmoja anakuambia mimi naamini Mwenyezi Mungu yupo, naiamini Qur'ani, namwamini Mtume, naamini siku ya Kiyama, naamini adhabu ipo ya Kiyama, naamini kaburi imo adhabu yote, kila Muislamu anakuambia. Sasa mnatofautiana wapi kwenye ibada hii ya haji ya kwenda kufunga na kufungua? Ni ubinafsi. Baadaye akikwama anakuja anakuambia serikali bwana inatuchanganya. Serikali ndio imekwambia ufungue leo au ufungue kesho. Wewe jioni kwamba kichwa chako sio kizuri. Nyinyi mashehe ndio mnaichanganya serikali. Sababu serikali imekaa kivyake, haina dini. Nyinyi ndio mnaipelekea kwamba leo ndio Idi na huyu anapeleka kesho ndio Idi. Kwa akili yako unataka serikali walazimishe? Haiwezi kuwalazimisha watu wafunge siku moja wafungue. Mambo ya dini baki ni huru. Kwa tatizo, hatutaki kuwa na vikao vya pamoja vya madhehebu yote, vya taasisi zote, mkofanya minakasha ya maelewano ndani ya misikiti yenu. Hebu leo tujadili hili swala kisomi na tuvue ushabiki, tuweke haki, tuweke haki, haki itawale, haki ikitawala amani itatawala. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi nimelizungumza ili kwa kweli hali ya dini kila siku inakuwa mbaya. Tena mtu asione sasa hivi Uislamu, sasa hivi ndio Uislamu unakufa kabisa. Wallahi nakuapieni, bora hata miaka 30 ilivyokuwa nyuma, Uislamu ulikuwa unatisha na unapendeza. Kwa mafuta haya nirudie tena, na hii asali ya Yemen, nimalize dakika 2. Watu wengi wanalogwa, na wengi wakilogwa wanafikiri kazi ya kuondoa uchawi lazima utumie uchawi. Uchawi huwezi ukatoa uchawi mwenzie. Na kuna watu wanafanya wanasema ni tiba, kumbe wanafanya uchawi. Na kuna watu wanasema wanatibu, kumbe wanafanya mazingaombwe. Tiba ina utaratibu wake, ndugu zangu. Sasa mafuta haya wallahi nakwambia, kwa mtu yoyote mwenye sihiri, mtu aliyelogwa, mtu mwenye minuksi, mikosi, wewe jipake asubuhi na usiku, mwili wako mzima. Acha hiyo olive oil inatoka Spain na Italy, unasema zaituni, hiyo ni olive oil. Jipake asubuhi, jipake na jioni, na usipake mafuta yoyote. Kwanza mwili wako utang'aa, utakuwa very smart. Mafuta hayo. Jambo la pili, kama una matatizo tumboni, unasikia kuna vitu vinatembea, una vidonda vidonda, kunywa kijiko kimoja. Alafu kama mwili wako unauma sana, wewe lala kwenye kitanda, mwambie wife awe anakuchua kwa nguvu, lakini apitishe sehemu zote zenye maumivu. Wallahi hutofanya siku 5 utajikuta unatembea na unakimbia. Ni vitu ambavyo tumevijaribu mpaka sisi. Na watu wenye nuksi, mikosi, mtu anakuwa anafahamu mpaka yaendi, usiende kupiga ramli wewe paka tu mafuta. Na hii asali ya Yemen, kwanza naomba kama unayo asali ya Tabora au ya Singida ya wapi, nikikupa hii ya Yemen afu ilinganishe uone. Ukiiteka hivi hii ya Yemen utasema kweli hii ni asali. Wewe mwenyewe utasema kweli nimepewa asali, ni dawa. Sasa hii asali ni expensive kidogo. Nenda huko mijini kawaulize Waarabu wa Yemen, si mnao? Waulizeni kwa Waarabu, bwana, hebu nieleze bei ya asali ya Yemen. Wewe mwenye mshahara wa 500,000 600, dumu la lita 5 hununui. Mshahara wote utaishia kwenye hiyo asali dumu lita 5. Wallahi billahi. Wote utaishia huko. Na kama nasema uongo, pigeni simu huko Yemen waulizeni, bwana, 5 lita dumu la asali ya Yemen bei gani? Watakwambia. Watakwambieni tu. Kwa ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Leo tumeamua kuzungumza hili, tutaendelea kutoa elimu na elimu na elimu. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Na mafuta yetu tunayatuma popote duniani. Ukiwa mikoani tunakutumia, ukiwa hapa hapa tunakutumia. Wale watoto ambao uwezo wao kufikiri unakuwa chini katika masomo, anapaka ya mafuta. Ni nuru juu ya nuru. Kwa wale wanashindwa kulala, ambao wapate ujauzito, akibeba mimba inatoka, kunywa kidogo kidogo ya mafuta. Kwa wale ambao anahisi kwamba ana jini mahaba, jini ashk, anamvunja hisia za tendo la ndoa, anampotezea mwelekeo wa biashara, toa hayo mailizi yako nyumbani kwako, unaitafuta mabalaa, paka haya mafuta. Watoto wanakuwa wanalia sana usiku, mpaka mtoto anaweza akapata degedege, mpake haya mafuta. Huu ni utaratibu na kueleza wa wazi, serious brother. Mtu anakwenda anashinda dukani tu, maskini kuuza auzi, jipake tu haya mafuta. Wewe jipake tu. Kwa hiyo mimi niwashukuru mwenye swali, mwenye comment, hata comment kwenye YouTube yangu ya Sheikh Mwaipopo TV. TikTok kama kuna swali naomba swali inshallah. Na mtu akitaka kupiga simu, simu yetu ni 0756 36 19 06. Hiyo ndio namba yetu ya simu.
Upande wa TikTok, upande wa YouTube namba yetu iko hapo, unaweza kutupigia popote. Sisi tunatumia mafuta kwa DHL popote duniani tunakutumia kwa DHL. Kwa hiyo usihofu wala usihuzunike, inshallah biidhnillah. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.